La yukshafu minhu shay'un, hafunuliwi chochote katika mwili wake. Bal yakunu alkafanu shamilan lahu kullahu, bal sanda inatakiwa imwenee maiti mwili mzima. Min ra'sihi, kuanzia katika kichwa chake, ila rijlaihi, mpaka kwenye miguu yake. Hadha huwa sunna, hiyo ndio sunna. Yani maiti anatakiwa afunikwe mwili mzima kuanzia kichwani mpaka miguuni. Wa hadha huwa alladhi fa'alahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa arshada ilaihi, na akaelekeza hivyo. Wama yadhunnuhu ba'dhu al-ama, na kile ambacho wanakidhani baadhi ya watu, annahu yukshafu wajhuhu, kwamba uso unatakiwa ufumuliwe, ufunguliwe, uwekwe, uwachwe wazi. Sheikh anasema wanaodhani hivyo ghalatun, ni makosa. Alwajibu annahu yughatta kullahu, jambo la wajibu ni maiti kufunikwa mwili mzima, illa idha kana muhriman, isipokuwa atakapokuwa amekufa akiwa amehirimia hija. Fa innahu la yughatta ra'sahu, hakika huyo yeye kichwa chake hakifunikwi, wala wajhuhu, wala uso wake haufunikwi. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama, lamma mata rajulun fi ihramihi, alipokufa mtu akiwa katika ihramu yake, alipokufa akiwa anafanya ibada ya hija, qala sallallahu alayhi wasallama, Mtume alisema ighsiluhu bima'in wa sidrin, muosheni kwa maji na mkunazi. Wakafinuhu fi thawbaihi, na mkafinieni kwa nguo zake mbili. Mwanaume anapokuwa amehirimia hija anatakiwa awe na nguo mbili, shuka la juu na shuka la chini, nguo zingine haruhusiwi. Kwa Mtume akaelekeza akasema, mkafinieni kwa nguo zake mbili, zile nguo ambazo anazo, hiyo ndiyo sanda yake. Kwa hiyo mkafinieni na nguo zake hizo mbili. Wala tamasuhu bitibin, wala msimgusishe mafuta uzuri. Wala tukhamiru ra'sahu, wala msifunike kichwa chake. Wala wajhahu, na wala msifunike uso wake. Fa innahu yub'athu yawma alqiyamati mulabbiya, hakika si vinginevyo atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa analeta talbia. Kwa hiyo hadithi hii inatuelekeza ya kwamba mtu akifia hija, amekufa akiwa na ihramu yake, amekufa baada ya kuhirimia hija, huyu sanda yake ni yale mashuka yake mawili, na hatakiwi awekwe manukato, kwa sababu mtu anapohirimia hija huwa haruhusiwi kujiweka manukato, na hata akifa pia asiwekwe manukato na wala asifunikwe kichwa chake. Mwanaume anapokuwa amehirimia hija, katika mambo ambayo ameharamishiwa ni kufunika kichwa. Haruhusiwi kuwa na kilemba wala haruhusiwi kuwa na kofia, wala haruhusiwi kufunika kichwa chake kwa kitu chochote kile kiwacho, na pia haruhusiwi kufunika uso wake. Na miongoni mwa mafunzo ambayo tunayapata kwa kupitia hadithi hii, mtu Mtu anapokufa akiwa katika ibada fulani atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa katika ibada hiyo. Na mtu anapokufa akiwa katika makosa fulani, anafanya dhambi, anafanya maasi, atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa anafanya kosa hilo au dhambi hiyo. Makano shahidi ni kwamba haifai kumfunua uso maiti isipokuwa kama atakuwa amekufa baada ya kuhirimia hija. Illa idha kana imraa, isipokuwa kama maiti hiyo atakuwa ni mwanamke amekufa baada ya kuwa tayari amehirimia hija, isipokuwa mwanamke yughatta wajhaha wa ra'saha, atafunikwa uso wake na atafunikwa kichwa chake. Liannaha muhrima, kwa sababu yeye mwanamke huyo ni mwenye kuhirimia hija. La ba'sa an tughatta wajhaha, hakuna ubaya kufunikwa uso wake anapokuwa amekufa katika hija. Mwanamke anatakiwa kufunikwa uso wake na kichwa chake. Wa in kanat muhrima, hata kama atakuwa amehirimia, kwa sababu tunapohirimia hija mwanamke huwa anahirimia na nguo zake za kawaida, hana nguo maalumu za kuhirimia hija kama mwanaume. Mwanaume anatakiwa ahirimie na mashuka mawili tu, ama mwanamke anavaa nguo zake kama kawaida. Sheikh anasema amma rajulu fala yughatta wajhahu, ama mwanaume yeye hafunikwi uso wake idha kana muhriman, anapokuwa amehirimia hija. Wa mata, na akafa, yughsalu wa yukfanu, ataoshwa na atavikwa sanda. Wala yughatta wajhahu, wala hatofunikwa uso wake, wala raasahu, wala hatofunikwa kichwa chake. Lakini kama mtu amekufa tu kawaida, wakati anavikwa sanda atafunikwa mwili mzima, atafunikwa kichwa chake kuanzia kichwani mpaka miguuni, pasionekane sehemu yoyote katika mwili wake. Masala ya 58, hukumu kashfi wajhi almayyit, hukumu ya kuufunua uso wa maiti, wa ilqai nadrati alwadai alayhi, na kulitupa jicho la kumwaga, kabla dafnihi, kabla ya kuzikwa. Muulizaji anauliza min alhindi, anauliza kutoka katika nchi ya India. Yasal wa yaqulu, anauliza na anasema, indana idha mata almayitu, tuna tabia sisi katika maeneo yetu, anapokufa maiti, wa athnaa wujudihi fil baiti, na wakati maiti bado iko nyumbani, wa indama yajiu ahadun, anapokuja yeyote, fil ghazai, katika kutoa mkono wa pole, yaqumu ahadul hadirina, anasimama moja ya wale waliohudhuria, moja ya wale waliokuwepo pale na maiti, wayakshifu wajha almayit, anaufunua uso wa maiti, wa ba'da ma yughsalu wa yusalla alayhi, na baada ya kuoshwa na akaswaliwa, fil masjidi, msikitini, yaqumu ahadu aqaribihi, anasimama moja ya watu wake wa karibu, bifakki lghatai an wajhi lmayit, kufunua Kile kitambaa au sanda ambayo imefunika uso wa maiti anaitoa. Bidhikri salati ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wakati anafanya hivyo anamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Thumma yaqumu alhadiruna, kisha wanasimama wote waliohudhuria hapo, jamian, wote, bima yusammunahu, kwa kile wanachokiita nadhratal wadai, kumwangalia maiti mara ya mwisho, au kwa maana ya kwamba wanamwaga maiti. Anauliza, anasema fama huwa ra'ayukum fi hadha al-amali, ni ipi rai yenu kutokana na matendo haya? Jazakumullahu khaira. Shekhe anajibu anasema hadha al-amalu la asla lahu, matendo haya ambayo wanayafanya hayana asili, kwa maana ya kwamba hayana dalili. Asunnatu an yudfana mughatti bilkafani kullihi, ilivyokuwa suna azikwe maiti akiwa amefunikwa na sanda mwili mzima. Anasema wajhihi wa ghairi wajhihi, uso wake, kwa maana ya kwamba afunikwe uso na maeneo mengine ambayo si uso. Asunnatu an yakuna alkafanu ama, ilivyokuwa suna iwe sanda ni yenye kuenea mwili mzima. Wa alla yukshafa wajhahu wala ghairahu, na usifunuliwe uso wake wala sehemu nyingine katika mwili wake. Amma ma dama bainahum, anasema amma ma dama bainahum, ama muda wa kuwa bado yuko nao, yani wako na maiti, maiti bado yuko pale nyumbani. Wakashafuhu, na wakamfunua uso wake, liyusallima alaihi man huwa min maharimihi, ili aweze kusalimiwa na yeyote ambaye ni katika maharimu zake. In kana zaujatahu, ikiwa ni mume wake, au ikhwatahu au akhawatahu, au ni dada zake, ni ndugu zake, au yusallimu alaihi rajulu idha kana rajulan fala ba'sa, au mwanaume kumsalimia maiti ya kiume itakuwa hakuna ubaya. Yani mtu amekuja, maiti iko pale, yeye ni mwanaume, akamfunua kwa ajili ya kumsalimia, Shekhe anasema fala ba'sa, hakuna ubaya. Anasema au imraata, au mwanamke, yusallimu alaiha maharimaha, anamsalimia mtu ambaye ni maharimu yake, au zaujaha, au anamsalimia mume wake, la haraja fi dhalika, hakuna ubaya katika hilo. Annabiyu sallallahu alayhi wasallam lamma tuwfiya, Shekhe anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa, wajaa as-Siddiqu ila manzilihi, na akaja Abu Bakar Siddiqi, akaja nyumbani kwake, yani nyumbani kwa Mtume. Kashafa wajhahu wa qabbalahu, Abu Bakari aliufunua uso wa Mtume na akambusu. Waqala, na akasema tibta hayyan wa mayitan, umekuwa ni mzuri ulipokuwa uko hai, lakini pia ni mzuri, unapendeza hata unapokuwa umekufa. Alayhi salatu wassalam. Fa idha kushifa limaslahatin taqbilihi, ikiwa atafunuliwa uso wake kwa ajili ya maslahi ya kumbusu, au nadhari ilaihi, au kwa ajili ya kumwangalia, waduai lahu, na kumwombea dua, fala haraja fi dhalika, hakuna ubaya katika hilo. Lakini inda wadhihi fil qabri, lakini wakati wa kuwekwa kaburini, la yukshafu Wajhahu, uso wake haufunuliwi. Bal yakunu mughatta, bali maiti inatakiwa iwe imefunikwa. Walwajhu, na uso, wa jamiu albadani fil qabri, kuanzia uso mpaka mwili mzima awe amefunikwa anapokuwa anawekwa katika kaburi. Kwa kama amekuja mtu, yani isiwe ni kama desturi fulani, maana Waislamu wamekuwa ni wenye kuiga kila kitu, wanaiga. Mtu amekuja, maiti bado yuko pale, akamfunua uso, akamuona, akamsalimia, ni jaiz, lakini isiwe kama ibada fulani. Amewekwa pale, watu wanazunguka namna hii, watu wanamzunguka maiti huku wanaimba au wanasema maneno fulani, hii haifai. Lakini umekuja umekuta maiti iko pale bado haijatolewa, una ruhusa ya kumfunua uso na kumuona na kumwangalia na kumwombea dua, ukaweza kumbusu pia unaruhusiwa, kama alivyofanya Abu Bakar Siddiqi radhiyallahu anhu. Masala ya 59, masala ya 59 inasema hukumu taghatiyati qabri almar'ati wa inzaliha fihi min ghairi almaharimi, hukumu ya kufunika kaburi la mwanamke na kumuingiza kaburini pasina ya maharimu zake. Nini hukumu? Hukumu ya kufunika kaburi la mwanamke wakati anaingizwa kaburini na wanaompokea sio maharimu zake, sio baba yake, sio kaka zake, sio watoto wake, sio mume wake, ni watu baki ndio wanaoipokea ile maiti ya kike. Ni nini hukumu ya kufanya hivyo? Kwa muulizaji anauliza, hal yughatta qabra almar'ati inda inzaliha fil qabri, je, kaburi la mwanamke linafunikwa wakati anaingizwa kaburini, wakati anashushwa kaburini, kaburi lake linafunikwa? Wa hal yajuzu an yanzilaha ahadun min ghairi aqaribiha, na je, inafaa kumshusha maiti hiyo ya kike yeyote ambaye si katika watu wake wa karibu, si katika ndugu zake? Jawabu, shekha anasema afdalu, ilivyokuwa bora, an tughatta biabaati, ilivyokuwa bora ni lile kaburi lifunikwe kwa shuka au ghairiha, au lifunikwe kwa kitu kingine, hata kwa mkeka. Wala baasa an yanzilaha, na wala hakuna ubaya kushushwa maiti ya kike ahadun, na yeyote, min ghairi aqaribiha, ambao si ndugu zake wa karibu. Wala yushtaratu almahrim, na wala hakujawekwa sheria ya kwamba wanaoshuka pale kaburini kumpokea yule maiti na wale ambao wanamshusha kwamba wawe ni maharimu ya huyu mwanamke, wawe ni ndugu na huyu mwanamke. Hakuna sharti hiyo katika sheria. Walau anzalaha ghairu aqaribiha, na kama watamshusha watu ambao si ndugu zake wa karibu na wakampokea watu ambao si ndugu zake wa karibu, jambo hilo inafaa, wala hakuna shida ya aina yeyote. Hivi ndivyo wanavyosema maulama. Mwanamke ni mtu wa stara, anastiriwa akiwa yuko hai, lakini vile vile anatakiwa astiriwe hata anapokufa. Jeneza ya mwanaume inapobebwa watu wanakwenda, Jeneza kisuna ni kwamba inatakiwa iwe wazi, isifunikwe, pasiwe na shuka, ili watu waione ile maiti, wapate mawaidha kwamba iko siku na mimi nitakuja kuwa kama huyu. Lakini mnavyomficha, mmemfunika na mashuka mengi, watu wanakuwa hawapati ibra. Ama maiti ya kike inapobebwa katika jeneza, jeneza lile linatakiwa lifunikwe, na hata wakati wa kushushwa pale kaburini, maiti ya kike ndiyo kaburi linatakiwa lifunikwe hapo juu, lakini maiti ya kiume inatakiwa hapa kuwe wazi, watu wajifunze na watu waone. Lakini siku hizi hawatofautishi, iwe ni maiti ya kike watu wanafunika, iwe ni ya kiume watu wanafunika. Kwa hiyo huwezi hata kujua kwamba tofauti ya hii maiti ni ipi, kwamba hii ni maiti ya kike au ni maiti ya kiume. Kwa hiyo ya kiume inatakiwa iachwe wazi, aonekane mtu amewekwa pale juu na sanda yake, anawekwa katika mwanandani, watu wote wanaona, ili watu waweze kupata mawaidha. Kutokana na muda, tutaendelea katika siku zijazo hukumu ya kuandika kaburi. Hili nalo pia liko, watu wanaandika hili ni kaburi la fulani, amekufa tarehe fulani, alizaliwa mwaka fulani, makaburi yameandikwa. Tutakuja kuona hukumu yake katika siku ya Jumanne ijayo insha Allah, Allah akituweka hai. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.